Harmonize ameweza kuandika moja kati ya ujumbe mzito sana kupitia platform yake ya Instagram, na hii inatokana na baada ya yeye kuweza kuwachukua wasanii wawili hawa ambao tunawazungumzia hapa, Killy na Cheed. Kama unakumbuka jana nilikusogezea hiyo story ambayo imekuwa popular sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter. Kila mmoja amekuwa akizungumzia hii story, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba eti Harmonize ameweza kuificha ile trending ya Diamond Platnumz ya kupewa kofia na John Pombe Magufuli kwenye kampeni huko Mwanza. Sasa baada ya Harmonize kuweza kuposti na kwamba kuonyesha ameweza kuwachukua hawa wasanii wawili, mashabiki wengi wamesema kwamba trending ya Diamond Platnumz ambayo imekuwa kubwa sana kwa kipindi kifupi ameweza kuificha. Tuachane na hiyo story ambayo imezidi kuongelewa pia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa nataka nikusogezee hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize baada ya kuweza kuwasaini wasanii hawa wawili. Kama ulifuatilia vizuri jana nilikwambia kwamba akaunti ambayo ilikuwa imeposti kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuweza kuwasaini hawa wasanii wawili ilikuwa ni Konde Gang, lakini Harmonize mwenyewe alikuwa hajazungumza chochote. So ameweza kuandika haya baada ya kuweza kuwachukua Killy pamoja na Cheed kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi, kasema brothers forever, welcome official Killy _TZ na official Cheed. Silaha yetu ni upendo pamoja na kazi, maana hizo ndio haja za wananchi wanaofanya leo hii Konde Music Worldwide izidi kuwa kubwa zaidi. Akaitagi pale Konde Gang record label ambayo inazidi kuwa kubwa sana mpaka sasa imekuwa ni lebo ambayo inafuatiliwa sana. Alafu then akawaambia kwamba so let's do it, aka hashtag pale Konde Gang for everybody. So ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana, na huenda hapa tunaweza tukajaribu kuzungumza mambo ambayo watu wengi wanatamani kufahamu kuhusiana na wasanii hao wawili ambao ni Killy pamoja na Cheed. Baada ya kuweza kuachana na Alikiba, sasa wamekuwa kwa upande wa Harmonize. Wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akifanya kazi, lakini pia jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akiongeza wasanii kila siku, na kuna msanii ambaye wengi wanamsubiri kwa hamu kwa sababu tu bado hajaweza kutambulishwa. So kuna vitu vingi sana ambavyo huenda unatamani kuvifahamu kutoka kwa Harmonize na utaendelea kuvifahamu kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa hapa hapa Bongo Touch. Sasa maswali yamekuwa, je, Harmonize ataweza kuwa manage hawa wasanii ambao tayari amesha wasaini kwenye lebo yake? Tukianza na Ibra, then tukaja hawa wengine ambao kutoka Tanzania, Killy pamoja na Cheed, tukimwacha huyu Mnigeria tukabezi sana na hawa ambao wapo Tanzania. Je, Harmonize ataweza kuwa manage? Kuna kitu gani hapa katikati ambacho huenda we pia unatamani kukifahamu? Kwa siri ya ni ndogo sana hii, nataka tu nikusogezee wewe na wewe pia uweze kufahamu, ni kwamba kwa sasa lebo ya Konde Gang kama vile ambavyo Harmonize amesema kwamba ni lebo ambayo inazidi kuwa kubwa sana. Sasa anatamani pia kuiongezea wigo. Unafahamu pia kwamba Harmonize tayari ana concert zake kama unafuatilia vizuri, ikiwemo moja kati ya concert ambayo imekuwa popular sana, Jipoze na Twist, amekuwa akifanya mara kwa mara, lakini pia saizi ana Harmonize Carnival, moja kati ya tamasha kubwa sana ambalo amesema atalifanya siku tatu. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha alafu then ukapata point ya muhimu sana hapa kuhusiana na hiki ambacho anaendelea kukifanya Harmonize kwa kuendelea kuwasaini na kuongeza wasanii wapya kwenye lebo yake ya Konde Gang, kwa sababu ukikaa chini ukafikiria, imagine kama hiyo show ya Harmonize Carnival ambayo inahitaji wasanii wengi sana, kama Harmonize hatakuwa na package kubwa ya wasanii, basi inaweza ni vigumu sana kwa upande wake yeye kuweza kufanya hilo tamasha, kwa sababu kila msanii ambaye atamgusa inamaanisha lazima atatoa pesa. Kwa hiyo hiyo ndo maana kubwa sana ambayo sasa tukasema kwamba kwa Harmonize kwa sasa kuwasaini wasanii inakuwa ni advantage kwake. Lakini kitu kingine ni kutokana na ushindani ambao kwa sasa upo baina ya Harmonize, Konde Gang, lakini pia upande wa pili tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Wasafi ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Ni sehemu ambayo ametoka Harmonize, lakini tunaweza tukasema hizi ni changamoto ambazo anaendelea kuwapa, na biashara yoyote ili iendelee kukua lazima ikutane na changamoto, lazima kuwa kuna vikwazo vya hapa na pale ili uweze kupata idea mpya na uweze kufanya mambo mapya zaidi, yani ubunifu lazima uwepo. Na hiki kitu ambacho anakifanya hapa Harmonize kinaweza kikawapa watu wengine pia ubunifu wa staili ambayo wanaweza wakaja nayo tofauti na hiki ambacho anakifanya yeye. So kwenye biashara tunaweza tukasema kwa sasa mambo yanazidi kuwa matamu, kwa sababu hata Wasafi pia wamekuwa wakija na idea tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa pia tofauti na zile ambazo anazifanya Harmonize. Wasafi tuna wasanii kadha wa kadha akiwemo Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen. Lakini mpaka sasa kwenye Konde Gang tunaweza tukasema hana miaka mingi sana Harmonize, lakini tayari ana msanii mmoja kutoka Nigeria. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo jamaa anazidi kupiga hatua. Lakini pia nchini Tanzania ameshafikisha wasanii watatu, yeye mwenyewe wanne. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo ushindani unazidi kuwa mkali sana. Tumebakiza tu kuweza kusikia akisaini msanii mwingine wa kike, kwa sababu kwa wa kiume tunaona kama tayari timu inaendelea kukamilika na iko vizuri sana. Killy, Cheed, alafu tuna Ibra, alafu kule tuna msanii kutoka Nigeria anaitwa Young Scales, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri, na baada tu ya kusainiwa na kuonekana yupo chini ya lebo ya Konde Gang ameweza kuachia nyimbo kadhaa ambazo zinafanya vizuri pia kwenye platform mbalimbali ikiwemo YouTube. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuwa popular sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu. Usisahau kutufollow bwana, as a Bongo Touch.
Eti kwa bed I'm the king of control. I go take you to mommy, let's control. See, you do me anything I like you, my baby. You the best in my medulla. In the morning, but at night, my baby. You be, hey, the way you shake it, baby, your waist. I go give you all my money, let me waste. Baby, you the best of the best. Hey, I don't gonna lie, let me say you got me falling in love. You got me falling in love. Oh, you got me falling in love. Start sing for me. Hey, hey. Anything you want, baby, I swear me I go do for you. Me like I go be your baby. I don't go like baby we got you. I saw when up your waist, when up your waist. Give it to me, give it to me, put a limit. Oh, when up your waist, when up your waist. Give it to me, give it to me. Me I'm paralyzed when you get up close to my screen. I just realize you are the one I saw in my dream. Oh, baby, kachiri, kachiri, kachiri. Slow down, give me the back. Kachiri, kachiri, kachiri. Slow down, give me the back. Yeah. Everybody. Hey, the way you shake, baby, your waist. I don't give you all my money, let me best. Baby, you the best, you the best. I don't gonna let me say you got me for. You got me fall in love. Oh. Everybody sing. You got me falling. Yeah, yeah, yeah. Hey, you got me falling in love. You got me falling in love. Oh, oh. Everybody say, you got me falling in love. Dodoma tuendelee ama tusiendelee? Dodoma tuendelee au mmechoka? Seven, drop that shit, let's go.